Mkoaje? Mko fiti? Hebu niwaone poa. Kumbe ni nyinyi. But hizi vitu ziko na joto. Na ujua ni za do. Hii ni costume. Please, nimehaya. Isiende kuna demu mwenye hizo miwani. Na ako tu hii area. Mkoaje? Wangapi wanaishi Kiambu Road? Let me see. Nyi wote ni wa Kiambu Road? Guy, Kiambu Road siku hizi imejaa walevi. Ukiona mtu anatembea hivi ni wa Kiambu Road. Hata matajiri wa Kiambu Road wanahepa Kiambu Road, wanaingilia Runda, wanatokea hapa juu ndio wasionekane wa Kiambu Road. Alafu gari kitoka huko iko na miguu yake imejaa vumbi na matope ya brown. Mume notice? Endeni hapa mtawaona. Mkitaka machalio poa. Hello ladies, can I advise you? Mnataka wachalio maana? Kinoo. Endeni Kinoo. Hao watu wanaishi kwao. Mshaiona watu wa Kinoo? Amutaki hao? Okay, mnataka wa wapi? Mimi. Oh, mi wa Kinoo. Najitetea. Let me be honest. Eh? Oh, unaweza nipenda? Wacha niwaambie ukweli, na kuanga TikTok na Instagram, hata nikivaa hivi nilikuwa nasema juu ni content creators edition. Wacha nivae hivi. Guy, nimekutana na wasichana wengine hapo wananiambia, "Guy Jessy, kwa nini umeweka braids?" Na nikamwambia, "Come on guys, unajua hii ni style content creators." Wakaniambia, "Hapana, hiyo si ya content creators. Hizo ni braids. Enda utoe, ni fake." Yaani Gen Z hivyo ndio mnasemanga ukweli. Hata mwezi spare mtu ati hizo ni fake. I saw the lady here wa Kababa. Mlimpenda? Anasemanga aje? Lakini content creators zake wanakula rahisi Nairobi. Imagine unaamka asubuhi unasema "Hi Kababa" na unalipwa. Na mimi lazima nikuje hapa nitingize tumbo. Mshaijiuliza kwa nini siekangi microphone hapa nyuma? Hii tumbo sasa ile umefurisha alafu kidogo kidogo utasikia surround system Kababa. Bado you, oh, I see you're still here. Hey, Sunday. No, haiwezi kuwa hii show itaisha na mimi leo ndio nimekuona the first time na mimi hujaniambia. Nataka kujua kama hiyo story ni ya ukweli. Sasa ile alisema "Hi Kababa", kuna kitu mlisikia? Kuna kitu mlisikia? Aseme tena. Hebu kuja kuja hapa Sandy. Wapi makofi ya Sandy wewe? Ish. Come here. Come here, beautiful girl. Mambo. Oh, hapana, sio mimi nafaa kumuuliza. Ni yeye anafaa kuniongelesha akiwa kwanza, si ndio? Asubuhi asubuhi hivi. So assume ni asubuhi. Asubuhi asubuhi. Unaongeleshanga watu wako asubuhi? Assume ni asubuhi sasa. Shh. Ambia mwenzako. Shh.
Hi Kababa.
Tuanze tena. Unajua the last time nilisikia hivi ni wamama wananiambiaga hivyo. Mi sinanga mademu wananiambia ati "Hi Kababa." Nakutananga na wamama huku kwa street ati "Wewe wewe mudu wa mishako kuja Jesse uka we namna gani wewe wamama wa hiyo area ya Ruaka ao." Ehe.
Usiangalie.
Oh, nikuangalie. Okay. Aha. Eh. Eh. Ambia mwenzako shh.
Hi Kababa.
Ah! Eh. Hebu ongeza kasauti nisikie vizuri.
Hi Kababa. Uko aje?
Surely mbaba mzima hivi mimi naitwa Kababa. Nyi mnasikia aje? Mnasikia aje? Ehe.
Umelala aje?
Hebu ngoja, nyi ujibu online. Nyi ujibu. Haya, sema nijibu.
Haya. Good morning.
Good. Hii story ni ya ukweli.
Aya. Alafu niambia ati mimi nikiwa polisi nikutane na haka maandamano. Naweza kaambia aje? Ati kakuja kaniambia, "Hi OCS." Ati next inaniambia ngaje?
Umekula?
Nimekula.
Umekunywa maji?
Ni nini mato? So ninafaa kusema aje? Wewe unajua vile nasikia ndani wewe. We mato kuja hapa uone, kuja uone. We kuja.
Jessy! Nimekuja.
Wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ni nini? Wewe.
We sikia, si wanaume wote wanaitwa kababa. Huyu hapa ni mzazi.
Wewe hatukuwa na story na wewe.
Kuweka dread haisemi ati wewe ni Gen Z. Na Jessy, baki tu kwa suti zako za green. Hata kama unakaanga CEO agriculture. Sahi Jessy akiongeza tu kofia ya yellow hapa anakata sika baridi. Lakini leo ameng'ara, lakini viatu ni mzuri kwa miguu ya Simple Boy. Wezo yetu sharpshooter.
We, si ulikuwa ushamaliza show.
Hadi umetoboa masikio, PDD we.
We ngoja. Yani vienyeji wamekataa wanaume waitwe kababai Nairobi, yani wamekuja na fujo hivyo.
Hata wako ni kienyeji, ni vile hajaingia swimming pool.
Nimeenda, nimeenda, nimeenda.
Lakini Dem wa Facebook surely. Kwani niambie, unaona nilikuwa nishaanza kuambiwa mambo poa hapa hivi.
Yes. Yeah, hii mali ni safi kwa Ulipolo. Imagine wewe na Sandra, sasa ukimpeleka restaurant itakaa Parents Day. Baba na mtoto. Anyway, anaweza kupenda kama mzazi juu ya heshima. Sema jambo.
Hata nyinyi mnaweza sema nini after this?
Sema. Mi siwezi ogopa chiwawa, sema.
Ameguza mlima.
Wapi? Where? Lakini Jessy, nimerealize leo kumbe unakuanga tu muande saa mko mbali. Nimekaribia, I swear.
Achana KABABA. Unamwongelea sana.
Eh?
Unamwongelea sana.
Nimemwingilia sana. Ni uwe? Sema jambo mzazi. Yes, leo uliepa sutu kama uvae kama Gen Z. Ulifikiri hatutaona hapa si Gen Z? Alafu hizi viatu zake hatoi, huwa anashuka. Kababa uko shy, mwambie tena hai kababa imwamushe, arudi form. Na ujue saa hii hana kakitu, kitu anaweza toa ni ushuhuda.
Na venye amenidanganya.
Okay, hata matusi.
Eh?
Sasa hautaki hata nipate
Yes. Kwa hii miaka yako unahitaji Gen Z, unahitaji mzee mu advice yani kuzeeka.
Niende. Niende. Niende.
Hapana.
Jessy, siku hizi mapenzi si kama semester.
Yeah.
Unakimbiza aje miaka 3 kwani masomo? Mwambie kuja kesho akijileta ni sawa.
For it work.
Itawaka fenda mpea yangu.
But let me be honest. Let me be honest. Sasa jokes aside.
Haya, niko serious. Niko serious Jessy yawa.
Usiongee tena. Usiongee tena. You guys, don't you love this girl? Do you love Dem wa Facebook? Wapi nduri ya Dem wa Facebook wewe?